Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama, vijana wako vizuri, wanaendelea kurecover, wanaendelea kuimprove. Walikuwa na shida kama ambavyo umeona tumepoteza mechi mbili mfululizo. Ni muda mrefu hatujawahi kufanya hicho kitu, imetokea this time. Lakini yote kwa yote kwenye maisha ya mpira lazima kuna vitu vitokee, ili tujifunze zaidi na zaidi, tuweze kuwa wakubwa, tuweze kuwa na tahadhari kule ambako mbele tunakoenda. Kwa kimsingi yale yamepita tayari, tumechukua mapungufu yote ya michezo minne iliyopita, kuanza kuyafanyia kazi kwa ajili ya kujenga ubora wa kikosi chetu. Tuna mechi kesho ya mwisho ya mashindano haya. Tumejiandaa vizuri kwa sababu hatuwezi kubali kupoteza mchezo mwingine wa tatu kwa mashindano. Kwa hiyo kwetu sisi ni mchezo muhimu sana kwa sababu lazima tushinde. Sasa tuangalie mapungufu ambayo tumeyafanya au ambayo tumeyarekebisha yamekuwaje kwa sasa, lakini mwisho wa siku pia kuweza kujaribu baadhi ya wachezaji wetu ambao pia hawajapata nafasi ya kucheza mashindano haya. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwetu sisi ni muhimu kutafuta matokeo, lakini kujaribu wachezaji wetu, kujaribu mbinu tofauti, lakini mwisho wa siku kupata ushindi.
Asante.